Mashosti zangu, mada yangu nyingine ni hii. Kuna kaka mmoja amenihadisia, akanambia yeye ni Muislamu. Amemtoa mwanamke kwa dini yake akamwingiza Muislamu, wakafunga ndoa. Sasa mwanamke huyu anakwenda kanisani. Kwa sasa anarudi kwenda kanisani toka wamefunga ndoa. Kuna kitu watu mnashindwa kuelewa katika dunia. Love can go anyway, but you supposed to think what are you doing. Usifanye kitu kwa kukurupuka ukaufuatilia moyo. Uangalie kwanza huyo moyo uko serious. Kuna mtu unaweza ukamtoa kwenye dini yake lakini hukumfunza ile dini yako. Ni easy sana yeye kurudi kwenye dini yake. Lazima mtu kumuingiza kwenye dini, umfundishe na ile dini, asome, ajue hii dini ni nini. Amjue huyu Mungu ni Mungu gani naye muabudu. We mwenyewe labda husali. We mwenyewe labda hujui dini yako. Kuna Waislamu jina, watu ni Waislamu lakini ni wajina. Hawajui sheria za Kiislamu. Hatuwezi kuweza kufuata yote ila yale tunayoweza lazima tuyafanye. Lazima wewe ambao umemtoa mtu kwenye dini yake umuonyeshe tabia nzuri. Sasa wewe kama umuonyesha tabia mbaya, atarudi kwenye dini yake. Sasa kwa hiyo sioni tatizo. Tatizo nini? Ulifanya mistake kukosa kumpeleka asome Uislamu. Na kitu kingine labda na wewe umembadilikia, maana kuna wengine mnawatoa tu kwenye dini zao kisha waingiza ndani mnachukua kama wafanyakazi. Lazima jirudilie kwenye dini yake. Sasa kwa hiyo ni kuwa sana makini kupendana na mtu wa dini tofauti. Na ndio maana Mtume alisema oaneni kwa dini na kwenye kiwemo. Kuna nguzo za kuoa na hiyo nguzo ikiwemo. Muoe mtu kwa dini yake. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, kuweni sana makini. Mimi sina cha kukushauri, hapo ndio imekula kwako. Ni wewe kumpeleka kasome madrasa kama atakukubalia tena. Na kama ndo ameshavurugwa, kazi unayo.